Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Inakuwaje mwanafamili wa MINO Mino TV, asante kwa kusubscribe. I go by the name Sir Kibra, known as Blaze in the house. Bana, tumepata tema kupiga story na mwanetu Peter. Peter ni moja kati ya mafans ambao wanapenda muziki wa Tanzania. So tumepata tema kupiga naye tu story tujue ana kipi ndani ya game ya Bongo na tuzungumze naye kuhusiana na muziki. Peter, anakuwaje bro?
Bwana fresh kabisa.
Kama kawa mzee.
Kama kawa mama.
Bwana Peter, kwa sasa hivi mtandaoni kuna kapu mbili ambazo sasa hivi zimekuwa gumzo, watu wanakuwa wanazizungumzia sana. Ni kapu ya Diamond Platnumz na Zuchu, okay, na kapu ya Harmonize na Kajala. We hii unaichukuliaje au unaonaje?
Kwangu mimi ni mtazamo wa kitoto sana kwa sababu haya mambo inatakiwa wafanye watu ambao bado future yao haijakaa vizuri. Unajua unapofanya mtu ambao unaangalia na watu wote alafu kitu kinaonekana hakina mantiki, kwetu sisi inakuwa sio picha nzuri.
Kwa nini unasema kuna utoto na kwa nini unasema kwamba wanaangaliwa na watu wengi kwa maana ni kioo cha jamii? Unahisi kwamba wanachokifanya kiko sawa?
Yes, kile kitu hakipo sawa kwa sababu moja, unajua inatakiwa sisi tujue kitu ambacho kinafanyika pale, kifanyike kitu ambacho lili, ili sisi ambao tuko pembeni huku tuweze kujua kwamba okay, kama huyu fulani ameweza kufanya hichi kitu na kimekuwa lili kabisa, kwa mimi nashindwaje kufanya kitu kama hichi? Na yule ndo mfano wangu mimi ambaye nitakiwa ni mwige. Ushansoma?
Yeah.
Kwa ya sasa kitu ambacho kinatakiwa kifanyike hapo, wafanye kitu ambacho kipo, asiletee maigizo mengi. Unajua yameshakuwa ni maigizo na sisi tumekaa muda mwingi tunaangalia maigizo yao, na ndio maana unakuta hakuna hata mtu mmoja ambaye atatoa comment ya maana kwamba kwa wish good living, sio hivyo. Umeelewa? Kwa sababu wana michezo.
Kwa nataka kuniambia hizi zote kapo mbili ni wanafanya maigizo.
Hayo maigizo bro, hayo maigizo.
Kwa nini maigizo?
Hayo ni maigizo kwa sababu moja kwa moja wote uliowatajia mwenyewe unawafahamu. Wameanza wakina Diamond. Diamond ameanza saizi kuna Zuchu. Lakini watu wote ambao wamekutana mama yetu pale, mama yake Dangote, wote hakuna hata mmoja ambaye yuko naye. Umenielewa? Amekuja Harmonize kampeleka Brianna kwao, kampeleka Sara kwao, kampeleka Wolper, bado Kajala ambaye hajampeleka. Lakini mwisho wa siku naye tunajua ni yale yale tu. Mwisho wa siku wanakuja wanajidampo pale, maisha mengine yanasonga mbele, kwa wanakuwa wanavuruga vichwa vya watazamaji pamoja na mashabiki wao kwa ujumla.
Kwa hiyo inaonyesha moja kwa moja mapenzi yao ni drama.
Yes, ni drama. Hiyo ni drama.
Ili isiwe drama inakuwaje sasa?
Inabidi wafuate mifano kwa wakubwa zao.
Kama
Wakubwa zao wewe mwenyewe unajua. Mimi siwezi kuongopa hapa. Kings, unamuona Kings eh?
okay?
Vitu vyake anavyofanya Kings. Kings anafanya vitu vya uhakika ujue. Alikiba moja kati ya watu ambao ni mfano wa kuiga, na hata ukienda sehemu yoyote ile watu watakwambia Alikiba, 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 Alikiba tu kwa sababu anafanya kitu chenye mantiki. Na ndio maana unakuta kwenye sekeseke lake Alikiba ameoa, unajua eh? Ndio moja kati ya wasanii ambao tunajivunia Tanzania. Alikiba. Alikiba ni msanii wa muda mrefu. Alikiba ni mwanamuziki pekee ambaye ameoa sasa hivi, na Alikiba ni moja kati ya wasanii ambao wana uwezo wa kuhandle ndoa zao. Hakuna mwingine ambaye amekutokea.
Okay, kwa hiyo unahisi kwamba labda Harmonize hawezi kumuoa Kajala?
Sina maana kwamba hawezi, ila kwa sababu bado ana utoto, labda akikua anaweza akaja kuoa baadaye.
Na Alikiba kabla ya kuoa hakuwa na hivi vitu kama wanavyofanya kina Diamond Platnumz au Harmonize?
Hatujawahi kusikia. Sijajua, labda wewe mtangazaji useme hivyo, lakini mimi sijawahi kusikia. Alikiba, unajua kijana yeyote kwenye makuzi yake lazima atakuwa na mtu, lakini bado alikuwa na mtu hajawahi kumtambulisha. Umenielewa? Mpaka tumekuja kuona ndoa, mke yule pale, umenielewa? Anaishi naye mpaka sasa, na hata kama kuna quarrels ndogo ndogo, hiyo ni katika makuzi ya ndoa bro.
Okay, hapo ulivyosema kuruzi ndogo ndogo ni makuzi katika ndoa, nilitaka nikuulize swali kwamba kwenye hiyo ndoa pia tunaona marumbano, mara shemeji yetu amedai talaka, mara anataka talaka, mara anaenda Kenya, mara hivi na hivi. Hiyo unaichukuliaje?
Kwangu mimi ni vitu ambavyo vipo. Vitu ambavyo vipo. Ndoa bro ni ngumu. Ndoa ambayo umekula kiapo kwa Mwenyezi Mungu, umenielewa? Ni ngumu sana. Lazima uwe una akili nyingi sana jinsi ya kuihandle. Na ndio maana Alikiba kweli alikutana na ile sekeseke. Baada ya kukutana na ile sekeseke bro akatulia chini kwamba anafanyeje? Aliita wazee, kaita wazee wamekaa chini akamwambia dogo kuna issue na hili na hili ndio lifanyike. Ushanielewa? Na ndio maana mwisho wa siku tumekaa kidogo tumeona Alikiba huyu hapa, mke huyu hapa kasharudi, kwa sababu ni mambo madogo yale. Umenielewa? Lakini wangekuwa wenzetu. Ndio maana nimekwambia, nimekupa mifano kabisa. Kulikuwa kuna akina Zari walishakuwepo ujue. Umeona? Wamekuja pale, huyu dada yetu wa Kenya Tanasha amekuwepo pale. Amekuja akina Mobeto amekuwepo pale. Saizi kamekuja aka katoto sasa hivi. Umenielewa? Unategemea nini kule kinaendelea? Uje kwa huyu mwenzetu huyu mtoto wa nani bado ana ushamba shamba fulani. Umenielewa? Kaanza kuna Wolper, kaja nani Brianna, kaja Sala. Saizi yuko tena huyu ndugu yetu huyu hapa. Umenielewa? Labda kama wameamua kufanya biashara nitaungana nao, lakini si kwamba wanatufanyia vile kwamba eti ni ndoa. Si kweli.
Kia tumeona Harmonize amempa meneja Kajala, unahisi bado tu hakizi kwenye mapenzi tosha au hicho alichokifanya bado unahisi kabisa kwamba Harmonize bado anafanya drama kwenye ulimwengu wa mapenzi na Kajala?
Bado narudia kwenye biashara. Kajala kama amesomea mambo ya masoko anaweza kamweka pale.
Hayo mapenzi hayaingiliani kwa sababu Harmonize ni mfanyabiashara. Kwa hiyo huenda sasa Kajala ana interest na biashara na ndio maana amemweka pale. Ushanisoma sijui. Kwa hiyo Harmonize anaweza akawa amemweka Kajala pale kama mpenzi, lakini kubwa zaidi amemweka pale kama mfanyabiashara, msimamizi mkubwa, amtafutie biashara nyingi, kwa sababu fikiria tu moja kwa moja kwamba Kajala ana followers kuliko Harmonize. Unategemea nini ambacho kipo pale? Harmonize anafanya biashara na Kajala, basi hilo limeisha.
Okay, kwa wasanii wa Tanzania tumeona Alikiba amefanya kazi na wanawake kibao. Hivi haukuwahi kusikia kwamba kuna scandal labda Alikiba amewahi kupita na meneja wake kama ilivyo Harmonize alivyompa meneja Kajala?
Rumors zipo siku zote, rumors zipo siku zote, lakini sijawahi kusikia kuna rumors ambayo imewika kwamba Alikiba katoka na meneja wake au katoka na mwanamke fulani ikatapakaa mtaani. Hiyo sijawahi kuiona.
Okay, Peter ni moja kati ya mafans wakubwa wa Kings Music, na kwenye exclusive yako ya mwisho tuliona jinsi gani ulivyokuwa unalalamika juu ya kina Ketuga kutoa ngoma kwa wakati, ukawa unalalamika sana kwamba madogo kwa nini hawatoi ngoma kwa wakati na kuwaje kama wanabaniwa hivi. Ni muda mrefu kidogo. So kwa pale ulivyokuwa umeongea na kwa sasa hivi kuna mabadiliko juu ya kile ambacho ulikuwa umekilani kutokea Kings Music juu ya watoto kufanya ngoma kwa wakati?
Yeah, of course saizi ndo Kings ambao nilikuwa naitaka mimi. Nimeona pale kazi inatoka kazi baada ya kazi, alafu tunapewa vitu ambavyo tunavitaka siku zote. Unajua Kings wamekuwa ni watu wenye mziki mmoja wa kipekee sana, alafu mziki mzuri ambao unaweza ukasikilizwa na mtu yoyote. Unamaanisha lika zote unaweza ukasikiliza mziki wao, umenielewa? Na ukapata mafunzo thabiti kabisa unayoyataka. Mziki wa Kings saizi unapoelekea ni tunaenda kufunika lebo zote bro. Lebo zote tunaenda kufunika. Hakuna msanii ambaye atatoka anyanyuke aseme kwamba yeye anaimba ujue. Unasijui unanisoma.
Nakusoma.
Kings wamekuwa na utaratibu mzuri katika utoaji wao mziki. Kings wamekuwa na utaratibu mzuri katika promo zao kwa saizi. Ushanielewa? Yeah. Nadhani wamesikiliza kelele na sisi tunafurahi sana kama kweli management inakaa na kusikiliza maoni yetu. Hiyo nafurahi sana na naunga mkono juhudi ambazo zinafanyika sasa hivi.
Bwana, unaongea kwa uhakika mkubwa sana na kwa kujiamini. Unahisi kwa nini Kings Music hawatakuwa na mpinzani juu ya muziki wao? Kuna kitu kipi labda unaweza kuambia watazamaji wa Mino TV wakapata kujua kwamba bwana hey, kuna kitu fulani?
Bro, sisi pale mziki hatupati hangover unajua eh? Sisi sio mpaka tupige vitu ujue. Sisi mziki wetu wa kwenye daftari. Sisi pale tunakaa na madaftari, tunaangalia noti, tunaangalia melody ujue. Sisi hatuendendi usio mpaka tupate sijui nani event, tupate masigara yao mochi mochi unajua ndio tufanye kazi. Hatufanyi hicho kitu sisi. Sisi tunakaa darasani, mziki unakaa pale, anakuja mwalili pale anaangalia mziki wetu unaendaje, tunaruhusiwa kwenda studio. Ndio maana nakwambia hivi mawe ambayo yatatoka tena sasa hivi. Baba, tunafunga mwaka. Tunafunga mwaka na hakuna wa kutushika kwa sababu tushawaona. Alafu ubovu wao tumeshawajua. Sisi wanawake sasa hivi tumeamua kuweka katika lenki nyingine. Unanielewa? Wanawake ni mama zetu, hawezi kufanya biashara za kuwauzauza hivyo kama wanaofanya wao, unanielewa? Ndio maana unakuta pale Kings tuna wasanii wanaojielewa, tuna msanii mkubwa ambaye anaongoza kundi la Kings ambaye ameoa, anajua nini sifa ya mwanamke bro. Ndio maana nakwambia mziki wetu sasa hivi next level.
Okay, tumeona kuna ujio mpya wa meneja Kings pale ambaye anamsimamia Ketuga na kwenda kwa jina la Rehema. Unahisi muziki wa Ketuga una kitu kipi kimeongezeka baada ya kuja Rehema ikiwa kama ni meneja, au kitu kipi kimepungua?
Kitendo cha Dalema kuingia pale au meneja wa Keituga kuingia pale, nahisi ni moja kati ya vitu ambavyo vitakuja kufanya sasa mashabiki, mafansi wote wa Keituga kuhakikisha wanapata ladha ambao walikuwa wanaitaka na walioikosa kwa muda mrefu wataipata kwa wakati muda huu. Bro, kitu ambacho kipo sasa hivi, ile 180 ambayo ilikuwepo misimu iliyopita hiyo, mwanamuziki wa kwanza kufanya kazi ya kimataifa na kufanya kazi na wasanii wakubwa alikuwa ni mmoja tu, Alikiba.
Yeah.
Ushanielewa? Saa hizi nakwambia hivi tunaijumlisha Kings nzima. Akina Keituga, akina Tommy, akina Abdukiba, akina nani. Hawa bro tunaenda kuwashikia sehemu nyingine. Achana na hawa ambao saa hizi wameshaanza kusaliti kambi. Sisi tunasonga mbele bro, na saa hizi nakuhakikishia tuna muda mfupi sana mbele. Tunaelekea kukamilisha mwaka huu. Bro, tunaenda kufanya mambo ambayo hajawahi kufanyika saa hizi. Yaani tunaenda kufanya vitu vya ajabu.
Ndio.
Yes, tunaenda kufanya vitu vya ajabu na mafansi wote wa Kings wakae mkao wa kula. Tuna mfalme mmoja tu Tanzania, mmoja tu.
Ambaye ni Alikiba.
Basi, huwezi ukazungumza watu wengine. Hao wengine acha wajipe majina ya wanyama. Sisi hapa ni wafalme na unajua kabisa ufalmeni kunavyofanyika. Mfalme ndo mwenye mamlaka ya kutoa amri ya vitu vyote vifanyike. Umenielewa? Mfalme ndo anatoa vile amri zote. Bwana, hao wanyama wekeni mbuga ile kule, huku nataka raia wangu wakae. Maisha ndo yanaenda hivyo.
Kwa nataka kusema Alikiba kuwa king ni kitu ambacho kinaendania na Alikiba. Yaani ufalme na Alikiba ni vitu ambavyo vinaendana.
Vile vile ilivyo, kwa sababu tunahitaji mfalme mwenye hekima.
Mfalme mwenye busara, mfalme mwenye uwezo wa kutatua matatizo aidha ya wananchi au ya kifamilia kwa weledi. Ndio maana ukiona mtu ateteleki kwenye masuala ya kindoa bro, huyo anastahili kabisa kuwa mtu fulani. Unanielewa sijui? Nimekwambia mwanzo kabisa umeanza kuhusiana na nini na nini, umeelewa? Alikiba anatatua ndoa zake vizuri, Alikiba anapeka mziki wake vizuri, Alikiba anaishi na jamii yake vizuri, Alikiba anaishi na nchi vizuri. Sijui unanielewa? Ana haki zote za kupewa uking na ana haki zote za kupewa ufalme. Unajua Alikiba hajajipa ufalme. Watu wengi wanajipa majina, ila Alikiba amepewa na wananchi wenyewe kwamba wewe ndo mfalme wa muziki wa Bongo Flava Tanzania hii. Hakuna mwingine. Unasema nini?
Okay, sawa, tumemwona Tommy ametoa ngoma yake mpya ambayo amemshirikisha bidada kutokea Kenya, Tanasha Donna, ambayo inakwenda kwa jina la Numero Uno, na kwa sasa hivi yuko kwenye media tour Kenya ambapo ameenda kufanya exclusive tofauti tofauti juu ya kupromote ngoma yake mpya, lakini pia tumeona ameposti kupitia Insta story yake akiwa na moja kati ya kama sio producer basi atakuwa msanii ambaye pia ameahidi kufanya naye kitu. Unachukuliaje Numero Uno ya Tommy?
Ni moja ya ngoma ambazo zimenikuna. Moja ya ngoma ambazo zimenikuna na moja ya ngoma ambazo zimeshasambaa. Unajua ninapokuambia Kings inaenda mbali, sibahatishi bro.
Ndio.
Tommy ni moja kati ya waandishi wazuri, waulizi wa kina Vera Sidika watakwambia kuhusu Tommy. Tommy ameshaandika nje, tunazungumzia Afrika Mashariki, tayari ameshawaandikia wasanii na nyimbo zao zimepaa bro. Kwa hiyo Tommy ni level nyingine. Numero Uno imetoka na imesonga. Umenielewa? Fuatilia mashairi yake vizuri. Alafu ndo utakuja kujua kwa nini nakwambia mziki wa King Spy unasikilizwa na kila mtu. Hakuna neno lolote lenye kuvunja heshima. Hakuna neno lolote ambalo utasema ngoja kwanza tu switch hapa tupunguze sauti ili ipite neno afu watoto ndo wasikize mbele. Hakuna sehemu kama hiyo. Mziki umenyoka vizuri, kitu kimekaa vizuri, promotion imekaa vizuri, hakuna kilichokosea. Tunakwenda mbele.
Unapozungumzia producer wa Kings Music lazima umtaje Yogo, na ni kwa sababu ya kazi nyingi alizozifanya. Ukiangalia hata The Only One King, yeye ndo amehusika kutengeneza ngoma zote. Lakini hapa katikati tumeona ameifanya ngoma ya msanii kutokea Konde Gang Worldwide ambayo ni Akili, na Akili ni moja kati ya msanii ambaye alikuwepo pale. Pia amemshirikisha Ibra kutokea pale pale Konde Gang. Hii watu wamejiuliza kwamba inakuwaje tena producer Yogo kufanya kazi na wasanii ambao wako nje ya lebo, na ukiangalia ni wasanii wenyewe ambao pia walikuwepo Kings na wakatoka, na hawakutoka labda kwamba eti kwamba kwa maelewano thabiti, hapana. Hii unaichukuliaje?
Mziki ni biashara, alafu mziki pia unaenda na talent eh?
Ndio.
Kwa hiyo unapokuwa hauna roho ya kukunja unaruhusu kuvuka mipaka. Kings aliwaachia wale madogo sio kwa fitna wala kwa husda. Umenielewa? Madogo waliamua kutafuta maisha sehemu nyingine, na ndio maana hata walipohitaji kufanya kazi na producer wetu, umenielewa, tumeruhusu bila fitna. Alafu mwisho wa siku sisi ndo tunawapatia watoto, ujue. Mtoto anaambiwa bwana, hebu tembea, hebu nenda hichi. Umenielewa? Fanya kitu fulani, utakuwa umekaa vizuri katika mziki wako. Hebu muangalie kile alipokuwa Kings na ambapo yuko Konde. Kuna mziki ambao alitaka kuanza kuchukua ambao sio wa kwetu. Unanielewa? Mziki ambao ulikuwa unataka upoteze maadili Bongo. Ndio maana unapokutana na producer mwenye akili lazima akwambie, bwana, hebu twende hivi hapa. Njia hii inafaa, unaenda. Na ndio maana umeona kazi imetoka vizuri.